الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miongoni mwa mafunzo tunayoyapata katika mimbar ya Bibi Zainab alaiha afdalu salatu wassalam ni yale maneno aliyomwambia Yazidi baada ya Yazidi kuzungumza maneno marefu pale aliposema, fa wallahi ma faraita illa jildak wala wama jazarta illa lahmak wala taridanna ala rasulillah bima tahammalta min safki dimai dhurriyatihi. Haya ni maneno ya Bibi Zainab. Bibi Zainab anamwambia Yazidi, fa wallahi, baada ya Yazidi kuzungumza maneno marefu, anamwambia fa wallahi, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma faraita illa jildak, yote uliyoyafanya dhidi ya familia ya Mtume haukuchana ngozi zao, ila ulichana ngozi yako. Yani ngozi yako wewe ndio ulioichana. Wama jazarta illa lahmak, na wala hujakatakata ila nyama yako. Kisha wala taridanna, na utamfikia Mtume Rasulullah yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ukiwa umebeba madhambi ya yale uliyoyafanya kwa dhuria yake. Maneno mawili yana uzito sana katika maneno ya Bibi Zainab. Kwanza, ma faraita illa jildak, hukuichana ila ngozi yako. Wama jazarta illa lahmak, na wala hukuikatakata ila nyama yako. Tukiendelea na darsa zetu za ni nani adui halisi tunayepambana naye au tunayetakiwa tupambane naye, katika darsa hapa tunafundishwa na Bibi Zainab kama tutakavyoona. Kwanza, mbinu zinazofaa kutumika, zinazotakiwa kutumika katika mapambano yetu dhidi ya nafsi, nafsi ambayo tumekubaliana kwamba ndiyo adui wa awali na ndiyo adui wa msingi, nafsi iliyomfanya Yazidi kuwa ni Yazidi, nafsi iliyomfanya Firauni kuwa ni Firaun almaluni, na wale wengine wote tuliowataja katika darasa yetu iliyopita, kama ni ikhwatu Yusuf, ndugu zake na Yusuf, kama ni Qabil, ni Ibilisi mwenyewe, chanzo cha shari na maovu, na wale wote wabaya waliotajwa ndani ya Qur'an, kina Karuni na wengine, tabia zao za chuki, husda, kibri, majivuno, kujiona na mengine yote ambayo ni sababu ya kutajwa masimulizi yao ndani ya Qur'ani ni matokeo ya nafsi chafu. Sasa namna gani tunaweza kupambana na hii nafsi? Hili ndio jambo la msingi. Na jana tulisema ni rahisi sana kueleza, lakini ni kazi sana kupambana na nafsi, na ni jambo Kama ambavyo mwili wa binadamu unahitajia mazoezi ili uwe imara kuweza kushindana na maradhi mbalimbali, nafsi ya binadamu pia inahitajia mazoezi ili ifikie mahala inaweza kuwa na utashi wa kuweza kujizuia na maovu. Sasa mbinu zimetajwa na Mtume na Qur'ani na maimamu na wataalamu mbalimbali wa ilmu nafsi, yani psychology. Ni nafasi yetu sisi kujifunza. Lakini kabla ya kuanza mapambano na nafsi yako inayokuamrisha juu ya maovu, jambo la kwanza na la msingi ni kama wanavyosema wataalamu, admit your problems. Kwanza kiri, i'tarif bi akhtaik. Sio tu kuidentify, kuyatambua, lakini kuyakubali kuwa ni makosa. Yani kama mtu ana sifa fulani ambayo ni chafu, lakini hajakiri kwamba ni chafu, hawezi kupambana nayo. Kama wewe una kibri na bado unajenga hoja juu ya kwamba kibri chako ni halali na kuamini kwamba ni haki yako kuwa na kibri, huwezi kupambana na kile kibri. Kwanza lazima utambue na kukiri kwamba hii nilokuwa nayo ni kasoro, hii sifa nilokuwa nayo si nzuri. Sasa swali, je, unazifahamu kasoro zako? Lau kama ukiulizwa wewe kasoro yako kubwa ni ipi na nyingine ni ipi na nyingine ni ipi, unazijua? Umewahi kufikiria? Kuna kasoro unaweza kuzifahamu kwa kumurikwa na watu. Kuna kasoro ambazo unatakiwa uzifahamu kwa asli na nature, kama tutakavyoona katika aya tunaisoma kila mwanzo wa darasa yetu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Tutakuja wakati wa kuelezea kwa kirefu juu ya aya hizi. Lakini kinachotakiwa ni kwamba kwanza ukiri kwamba mimi ukweli hasa nina sifa ya kusengenya, mimi ukweli hasa nina kibri, mimi kweli ninajifaharisha, ninajiona, nina husda, sina uwezo wa kusamehe wengine, nachelewa kusamehe, naweka kinyongo. Umeshawahi kujaribu kutambua kasoro zako? Hii ni hatua ya kwanza, na wataalamu wengine wanasema ikibidi andika orodha. Si wenda wazimu mtu kukaa mahala akasema kibri sifa yangu ya kwanza hiyo, katika sifa mbaya. Husda akaiandika, kusengenya akaandika, kujiona akaandika, zile kasoro ambazo anazitambua. Na mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye ni mwepesi wa kuona kasoro zake. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya ukishamtambua adui kwamba ni nafsi, jaribu kuorodhesha japo katika akili yako zile kasoro unazozijua ambazo ni kasoro zako. Hili ni jambo la msingi sana kabla ya kuanza hatua na mikakati ya kupambana na nafsi. Sasa kila mmoja alifanye hili, si lazima aliandike, akiandika ni bora zaidi. Wataalamu wengine wanasema bandika katika ukuta hata wa chumba chako. Siku hizi nenda kachapishe. Kama unaona utachafua ukuta wako, kachapishe vizuri, uweze kuweka vizuri pembeni ya kitanda chako. Kila ukiamka unaona. Nasema tena, huu si wenda wazimu, bali ndio akili timamu. Sasa ukisha admit, ukishafanya tendo la kutambua zile kasoro zako, kinachofuata ni nini? Ni kujua zile mbinu za kupambana. Na mbinu ya kwanza ambayo inatajwa na Waislamu na wataalamu wasiokuwa Waislamu, alhamdulillah, na Uislamu unalizungumza hili kwa uzuri, na nimechagua kwa makusudi kuwa ndio nukta ya kwanza, ni kufahamu kitu kinachoitwa consequences of sins, Kwamba kuna athari za maovu. Sisi tunafahamu kuhusu punishment. Punishment maana yake ni adhabu. Consequences maana yake ni matokeo ya action, kitendo chochote kile. Sasa tofauti baina ya viwili hivi, punishment inategemea judgment. Yani adhabu yoyote ile ya maasiya, neno adhabu punishment inategemea kuwepo kwa nini? Judgment. Judgment vipi? Umeiba, tunatakiwa tuthibitishe kwamba kweli ameiba, na siku ya Kiyama kutakuwa na ushahidi utakaotolewa. Hiyo ndio judgment, sio? Na mahakama ipo, na Qur'ani inathibitisha kwamba hata viungo vyetu na ngozi zetu zitakuwa ni mashahidi. Sasa hiki kinaitwa katika sheria kwamba ni punishment, ndivyo wataalamu wanavyosema. Lakini consequences sio punishment, ni matokeo ya nini? Ya amali yoyote unayoifanya. Kumbukeni kule tulipotoka katika maneno ya awali ya Bibi Zainab kwamba amali nzuri yoyote ile ina matokeo mazuri na amali yoyote ile mbaya ina matokeo mabaya. Sasa aliye Muislamu na asiyekuwa Muislamu anaamini, hasa katika wataalamu, kwamba unapofanya jambo baya kuna matokeo mabaya, kuna reflection. Kwa hiyo punishment inategemea judgment na consequences zinategemea nini? Reflection. Kwamba kuna kuakisi, kile ulichokifanya kinaakisi, yani hakipotei hivi hivi. Na kuakisi ni kule kurejea kwako. Hili neno linatokana na neno aks. Aks ni kinyume, maana yake ukilipeleka jambo litakurudia, madhali ni ovu. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyofundisha, bal athari zenyewe zinatokana na akhlaqi mbaya au mambo ambayo kisheria yameharamishwa katika Uislamu. Mambo ambayo yameharamishwa katika Uislamu kisheria, ikiwa mtu atayafanya kuna matokeo mabaya atakamrejelea. Sasa kuna matokeo mabaya yatakayotokea kwa mtu binafsi au kwa jamii, na wewe ni sehemu katika jamii. Katika aya tunazozifahamu, aya nyingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nahl aya 34 anasema hivi: fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, basi yakawasibu mabaya walokuwa wakiyafanya. Yani yale mabaya walokuwa wakiyafanya yaliwasibu. Kwa mtu akifanya jambo baya huwa linamsibu, yani linamdiriki, linamfikia, linamuathiri yeye. Hii ndio maana ya aya. Na aya nyingine ya Qur'ani inasema waman bakhila fa innama yabkhalu ala nafsihi, yoyote yule atakayefanya ubakhili kwa hakika anafanyia nafsi yake ubakhili. Yani madhara ya ubakhili yanarejea katika nini? Katika nafsi ya yule mtendaji. Sasa ni juu yako wewe kufanya utafiti kwamba unapofanya ubakhili unapata athari gani. Ni wajibu sasa kwa watafiti wa Kiislamu, makhutaba, mashekhe, kuzungumza juu ya athari za ubakhili kwa mtu mmoja na kwa jamii. Pia katika sheria, bwana mmoja sahaba aliposilimu anajua vile vilivyoharamishwa, kwamba Mtume kaharamisha hiki na kile na kile na kile. Akamwambia bwana Mtume, mimi vyote niko tayari kutekeleza, lakini hili la wanawake hili siliwezi, hili niachie bwana Mtume. Yani kana kwamba anaomba ruksa maalumu ya zinaa, kwamba Mtume yote nayaweza, lakini hili la wanawake nisamehe.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi akamuuliza, wewe una mama? Akasema ndiyo, nina mama. Kisha akamuuliza, unaonaje mtu akizini na mama yako? Bwana yule akanyamaza. Akamuuliza, una mke wewe? Akasema ndiyo, nina mke. Mtume akamuuliza, unaonaje mtu akizini na mkeo? Bwana yule akanyamaza. Kisha Mtume akamuuliza, una binti wewe? Akasema ndiyo, nina binti. Mtume akamuuliza, unaonaje mtu akizini na binti yako? Bwana yule akanyamaza. Kisha Mtume akamwambia, unapozini imma umezini na mama ya mtu, mke wa mtu au binti ya mtu. Hicho ndicho unachokifanya. Kwa hivyo zinaa inapoharamishwa, usitizame kwamba umenyimwa jambo unalolitaka wewe, unaliona ni uhondo, bali fikiria kwamba kuna mtu kazuiliwa asizini na mama yako, kuna mtu kazuiliwa asizini na mkeo, kuna mtu kazuiliwa asizini na binti yako. Haya, hilo ni jambo baya, watu kuzuiliwa wasizini na mama yako, watu kuzuiliwa wasizini na mkeo, watu kuzuiliwa wasizini na binti au binti yako au binti zako. Kwa hivyo ukitizama kwa mizani hii utaona kwamba kufungua mlango huu kuna madhara. Madhara yenyewe ni kwamba ni kufungua mlango wa wale wa kwako pia kuziniwa. Kwa hivyo kama unaona kero mtu kukatwa mkono baada ya ushahidi kuthibitika kwamba ameiba, na mkafanya maandamano duniani, mkasema sheria hizi ni kinyume na haki za binadamu, jiweke katika nafasi ya aliyeibiwa. Katafuta mali yake kwa miaka 40 anafanya kazi, kisha kapewa kiinua mgongo, kapewa pensheni yake, maana yake akaanze maisha mapya, kisha ukazisomba zote, hali yake inakuwaje? Hali yake inakuwaje huyu mtu? Sasa kama hujajiweka nafasi ile, hutojua utamu wa hukumu hiyo. Kwa hiyo kuna madhara ya kijamii yanayopatikana, lakini kuna madhara ya mtu mmoja mmoja binafsi. Tatizo la binadamu ni pale ambapo hatizami zile consequences, yani hatizami reflection, mwangwi wa kile ambacho anakifanya kwa nafsi yake na kwa jamii inayomzunguka. Sasa wewe ukijisifu kwamba mashaallah, kama inafaa kuitwa mashaallah, astaghfirullah, maanake kuna watu wanaojifaharisha na maasi, kwamba kazini na binti mdogo anajifaharisha kwamba kapata binti mdogo. Sasa binti mdogo huyu akiwa ni binti yako mdogo akazini naye mtu, unaonaje? Unajisikiaje? Kwa hivyo utakapotaka kumchokoza, hebu kumbuka binti yako kwanza. Na ndio wakasema hivi kwamba kufahamu athari za madhambi ni njia na mkakati wa awali wa kumzuia mtu kufanya madhambi, hata kama hamwamini Mungu. Yani wewe humwamini Mungu, lakini amini kwamba madhambi haya yana madhara imma kwako au kwa jamii. Sasa kama wewe hufanyi kwa ajili ya Mungu, fanya angalau kwa ajili ya nafsi yako. Si ndio yale anaosema kwamba ikiwa umeamua kula nguruwe basi chagua hata alionona basi. Maana nguruwe nguruwe tu utapata dhambi, lakini tafuta hata angalau alionona nona, sio? Na Imam Hussein akawaambia jamaa, kama nyie mmeamua kwamba sasa hamtaki dini, in lam yakun lakum dinun wala takhafuna yawma ad-din fakunu ahraran fi dunyakum, kwamba nyie hamna dini wala hamuogopi siku ya kiyama, basi angalau hata muwe huru katika dunia yenu, mnapelekwa pelekwa na mtu, yani hata hili la kidunia pia mnalikosa. Kwa hivyo kama humwamini Mungu, inatosha pia kuamini, na ni ndio uhalisia kwamba madhambi na makosa yana madhara kwako, basi acha kwa ajili hii. Na hivi ndivyo wataalamu wanavyozungumza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nur aya 27 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie katika nyumba ambazo si nyumba zenu. Si nyumba zenu maana yake si nyumba za maharimu wenu. Ukienda kwa mama yako kumtembelea ni kwenu. Sasa msiingie katika majumba ambayo si ya kwenu hatta tastanisu, mpaka muombe ruksa. Watusallimu ala ahliha, kisha msalimie watu waliokuwa katika nyumba ile. Hii ni hukumu au si hukumu? Ni hukumu, eh? Kisha Mungu anasema dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun, hilo ni bora kwenu ikiwa mtakumbuka, au kwa ajili ili mpate kukumbuka. Tuchukulie mfano kwamba jamii ya Kiislamu imevunja kanuni hii, kwamba ukisema hodi hodi jamani, hapo ushaingia ndani, yani hungojei kupewa ruksa. Haya si ndio waleta masaibu mengi katika nyumba zetu, kwamba eti na jirani ana haki ya kuingia ndani popote. Kisa nini jirani? Ndio Uislamu uko hivyo. Kwa kuwa wewe ni jirani unaruhusiwa uingie tu. Tulipofanya hivyo, ndio maana mpaka leo hii tunaishi katika maafa ambayo pengine wengine hatuyajui, kwa sababu ya kuachia milango wazi katika nyumba zetu. Lakini Mtume na Qur'ani ikaendelea ikasema kwamba na mkikuta hakuna mtu rudini, au mkiambiwa rudini, rudini. Qur'ani ikaelezea mpaka muda wa watu kuingia na kubisha hodi katika nyumba za watu. Kuna wakati watu wamepumzika. Sasa mifano mingi mnayo nyie, mnaifahamu, hakuna haja ya kuelezea. Lakini moja katika njia kubwa za kuwa na self control ni kutambua wanaita natural consequences za madhambi, kwamba madhambi yoyote yale yanaakisi madhara kwa yule anayetenda au kwa jamii inayotendewa, yeye akiwa mmoja wa memba wa jamii ile. Kwa hiyo ukieneza jambo lile, wewe utakuwa ni sehemu ya jambo lile. Wakati fulani nilikuwa nikiwaambia mabwana fulani, tukikaa vikao vya hii mizozo inayotokea baina ya atba ahlul bait alayhimus salam, unakuta mtu amekaa mahala anachochea watu wake kumchukia shekhe mwingine, kuonyesha sisi kina fulani, sisi tunayemkalidi fulani, sisi tunawaamini hivi. Nikawaambia mabwana, yoyote anayefungua mlango, manake milango hii imefungwa ya kuwasema watu sawa sawa, mashekhe si mashekhe, lakini wewe ni shekhe unamsema shekhe mwingine. Ukifungua milango hii, usidhani kwamba watu wakifunguliwa mlango mmoja huwa wanakomea pale pale, huwa wanafungua na mingine. Si ushafundisha kufungua, wanafungua na mwingine na mwingine. Kwa hivyo umeruhusu na wewe kufanyiwa hilo, yani umetoa kibali cha zamu yako kufika. Lakini unapozuia lile, umezuia na wewe kusemwa. Kasomeni Qur'ani katika masala ya mirathi na katika masala ya kusaidia mayatima. Qur'ani inazungumza kwamba hao mayatima watizameni, kwa sababu ni binadamu wanyonge, madhaifu, na atakayewatizama atakuwa amefanya kheri, kwa sababu hajui kwamba yeye kesho akiondoka na ameacha dhuria ambao ni dhaifu, watafanywaje? Na aya inaashiria kwamba kwa kadiri utakavyowajali ndio kadiri hiyo hiyo dhuria yako utakapoiacha ni dhaifu, jamii itaijali. Kumbe basi kwa mantiki ya Qur'ani ni kwamba kwa kadri utakavyojali mayatima wa watu, mayatima wako watajaliwa. Sasa ni uwekezaji, sio eh? Ni investment hiyo, kwamba hatimaye athari zake zitarejea kwangu. Ndio yule Hatimu Tai Pindi wale wakina mama walioshikwa katika vita kama mateka, mmoja katika wale alipoulizwa, Mtume aligundua kwamba ni mtoto wa huyu bwana. Na huyu bwana katika historia yake alifahamika kwa ukarimu mpaka akapigiwa mifano. Mtume akamwachia uhuru kwa sababu ya tabia za babake, kwamba nenda wewe. Kwa sababu Mtume anafahamu kanuni hizi. Kwa kadri utakavyokuwa mwema kwa watu, watu watakufanyia wema. Na hadithi inasema julibatil qulubu liman ahsana ilaiha, nyoyo zimezoeshwa kufanya wema kwa wale wanaozifanyia wema. Yani ndio tabia hiyo Mwenyezi Mungu aliyoijenga. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabidi. Kwa hivyo Mungu hadhulumu mja, kaweka kanuni tu. Wewe mwenyewe unadhulumu nafsi yako. Na ndio katika aya nyingi Mungu anasema wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mungu hakuwadhulumu, lakini wao wamekuwa wakidhulumu nafsi zao wenyewe, kwa sababu kanuni zimewekwa. Fanya hili ni kwa maslahi yako, usifanye hili kwa sababu kuna madhara kwako. Lakini akikiuka binadamu, Mungu hajamdhulumu, bali yeye ameidhulumu nafsi yake kwa kujiangamiza kwa kufanya madhambi. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, hakika Mwenyezi Mungu hadhulumu watu chochote. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wenyewe ndio wanaodhulumu nafsi zao. Na ukienda katika Suratu Nahl kama sikosei, aya ya 118, utaona kisa kirefu cha Bani Israil. Kaisomeni aya ya 118 ya Suratu Nahl, nadhani ni An-Nahl. Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu kuwaharamishia Bani Israil almaitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi lighairi llahi. Kisha akaendelea mpaka kufikia aya ya 118 akasema, na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu kwa kule kuwaharamishia vitu hivyo, bali wao walidhulumu nafsi zao kwa kule kuviendea vitu hivyo. Kwa maana ya kwamba ilipoharamishwa nguruwe, damu, kunywa damu ambapo kuna madhara makubwa sana, kula ambacho hapakutajwa jina la Mwenyezi Mungu. Na tumewahi kuzungumza hapa athari za kutaja jina la Mungu katika kuchinja. Vyote hivi vina athari kwa binadamu. Sasa Mungu hakuwawekea sheria ya kuwadhulumu, lakini wao wamedhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, leo tumechelewa kuanza darasa yetu, nitapenda tukomee hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.